Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena siku nyingine ambayo Mungu ametupa tena kibali na neema cha kuikaribia madhabahu yake kwa ajili ya tafakari ya neno. Na wale ambao wameendelea kufuatilia mtiririko wa vipindi vyetu, tulizungumzia kipengele cha kwanza, habari ya somo lenye kichwa kinachosema ifahamu nguvu ya msalaba. Ifahamu nguvu ya msalaba. Tulizungumza vitu kadhaa na tulianza kuangalia mambo yaliyobebwa na msalaba kwa mwamini, kwa mtu aaminie. Sasa ili kupata mtiririko wa kipande cha leo, nitamani nianzie hapo. Yako mambo mengine ukitaka kufuatilia, rudi kwenye toleo la kwanza ama part 1 ya somo hili, utaona ule mtiririko mzuri. Lakini leo ninatamani tuone jambo la tatu, lakini ili kukupa angalau picha ya kile ambacho tulikuwa tumekiona pale mwanzo, nilikwambia hebu tuone yaliyobebwa na msalaba kwetu sisi tunaoamini. Nilikwambia namba moja, msalaba ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Kwa mwamini anapouona msalaba haoni kitu kingine, anauona ushindi na nguvu ya Mungu. Lakini jambo la pili nilikwambia msalaba ndio uliofisha uadui kati yetu na Mungu. Msalaba ndio uliofisha uadui kati yetu na Mungu. Kwa tafsiri nyingine tukasema msalaba ndio uliorejesha upatanisho, uliorejesha ushirikiano uliokuwa umeharibika kutokana na dhambi. Sasa tuendelee na kipengele chetu ama ajenda yetu ya tatu. Tunataka tuone nguvu ya msalaba kwa wanaoamini. Jambo la tatu, msalaba ndio uliofuta hati yetu ya mashtaka. Msalaba ndio uliofuta hati yetu ya mashtaka. Dhambi na uovu wetu vilitufanya tuhukumiwe na hati iliandikwa ili tuhukumiwe sawasawa na makosa yetu. Tamani nikupe mtiririko huu mzuri. Nimekwambia namba tatu, msalaba ndio uliofuta hati yetu ya mashtaka. Kwa nini hati ya mashtaka? Anasema dhambi na uovu wetu vilitufanya tuhukumiwe na hati iliandaliwa ili tuhukumiwe sawasawa na makosa yetu kisheria ama sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tuna haki ya kuhukumiwa na hati ilikwisha kuandaliwa tayari ili tuhukumiwe sawasawa na neno, sawasawa na sheria ya Bwana. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai 2 ule mlango, Wakolosai mlango wa pili mstari wa 14 mpaka 15, mistari miwili hiyo, kuna kitu ambacho nina uhakika kitakusaidia kujua picha nyingine. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 14 na 15. Biblia inasema hivi, 14, akiisha kuifuta ile hati, ile hati, angalia hilo neno, ile hati. Kwa hiyo kulikuwa na hati iliyokuwa imeandaliwa. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na kutushtaki kwa hukumu zake. Kwa hiyo tulitakiwa tushtakiwe kwa hiyo hati iliyokuwa imeandaliwa. Wanasheria wanaweza kaelewa nini maana ya hati iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaiondoa isiwepo tena. Kwa hiyo haikuonekana tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Nilitaka uone namna ambavyo msalaba ulibeba kitu cha maana sana, ulibeba kitu cha maana sana. Anasema msalaba uliifuta hati hiyo iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui juu yetu. Kwa hiyo tunapotazama msalaba tunaiona hati iliyokuwa imeandaliwa ya kimashtaka ikifutwa, ikiondolewa na ikikosa uhalali kutushtaki. Angalia, kwa msalaba wa Yesu akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akazishangilia katika msalaba huo. Ninachotamani uone ni nini? Uone namna ambavyo msalaba sio tu miti miwili, bali imebeba kitu nyuma yake. Anasema kwa mwamini akiona msalaba anaona hati isiyokuwa na madai tena. Ukielewa hilo litakusaidia sana. Narudia tena, kwa mwamini akiona msalaba anaona hati isiyo na madai tena, hati isiyo na mashtaka, hati isiyo na uhalali wa kimadai. Na ndio maana tumesema unapotazama msalaba una kitu ulichokibeba nyuma yake, kutuondolea hati iliyoandaliwa kwa ajili ya kutushtaki. Twende tuone jambo la sita, mambo yaliyoko nyuma ya msalaba kwa waaminio. Jambo la sita anasema msalaba ni alama ya ushindi kwetu. Msalaba ni alama ya ushindi kwetu. Unisikilize, kwetu sisi tunaookolewa tunauona msalaba Tunapouona msalaba tunauona ushindi wa Mungu kwetu, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, iwe ni kwenye biashara zetu, iwe ni kwenye kazi zetu, iwe ni kwenye familia zetu, kwani kupitia msalaba ndiko kulikosababisha damu ya Yesu kumwagika. Na damu hiyo iliyomwagika msalabani, ukitaka kujua ilifanya kitu gani, tusome kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 11. Ufunuo mlango wa 12, nisome ule mstari wa 11 uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Angalia, anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tumesema msalaba ulikuwa ni chanzo cha kumwagika kwa damu ya Yesu. Hapa kwenye Ufunuo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni hii ya kwamba ilikuwepo vita kule mbinguni, Mikaeli pamoja na malaika zake wakipigana na joka na malaika zake. Anasema kilichotokea, Mikaeli akatumia damu ya mwana kondoo na ndiko ulikopatikana ushindi. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Lakini Warumi 8 mstari wa 37, tukiangalia uweza wa damu ya Yesu hiyo hiyo ama uweza wa msalaba, Warumi 8 ule mstari wa 37 una kitu kizuri kuliko maelezo. 8 mstari wa 37. Nilitamani niuseme kwa kichwa, lakini kuna vitu naweza ukakosea. Wacha tulisome neno vile lilivyo. 37, Biblia inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote, kumbuka kwa damu ya Yesu Kristo na kwa msalaba, anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda, si kwa uwezo wetu, bali kwa yeye aliyetupenda. Oh, haleluya, libarikiwe jina la Kristo. Anasema lakini katika mambo yote, siyo jambo moja wala mawili, ni mambo yote. Anasema kwa damu ya Yesu Kristo ya msalaba wa Golgotha tunashinda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Anaposema tunashinda na zaidi ya kushinda, maana yake sisi ni zaidi ya ushindi unaopatikana chini ya jua. Kwa hiyo tunapouona msalaba wa amini, tunaiona damu ya Yesu inayotupatia ushindi na zaidi ya kushinda. Jambo la tano lililoko nyuma ya msalaba, anasema kwa msalaba ndiko tunakobebewa mambo yetu yote. Tunapouona msalaba, tunauona msaada wetu wa kutubebea mambo yetu yote. Hebu tusome Isaya anasemaje. Ukisoma Isaya ule mlango wa 53 mstari wa 4, ana kitu anachokiainisha kwenye hiyo kona. Tunapotazama msalaba kama eneo ama kama ishara ya kubebewa mizigo au mambo yetu yote. 53 ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu. Oh God. Angalia maana yake, hupaswi kulia tena, hupaswi kuwa na masikitiko tena. Si tu masikitiko, anasema amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Nilichotaka ukione ni kwamba masikitiko na huzuni zetu zilibebwa msalabani. Kwa hiyo anasema hakika aliyachukua masikitiko yetu, amejitwisha na huzuni zetu. Kwa misingi hiyo hupaswi kulia tena. Msalaba ulibeba kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hupaswi kusikitika tena, hupaswi kuomboleza daima, kwani msalaba umeyafuta machozi yetu yote, umeyaondoa masikitiko, umeondoa na huzuni zetu zote. Tumekuwa huru kinyume na vifungo na kongwa hilo. Bwana asifiwe. Jambo la sita, msalaba ndipo palipobeba uponyaji wetu. Msalaba ndipo mahali pekee palipobeba uponyaji wetu. Turudi pale pale Isaya 53 ule mstari wa 5 sasa. Mstari wa 5, Isaya 53 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Si kama unaiona hiyo sentensi, mpenzi msikilizaji wangu. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tafsiri yake ni nini? Anasema ni kwa nguvu ya msalaba na kwa imani magonjwa yetu yote, madhaifu yetu yote, maumivu yetu yote yalikwisha kuponywa pale msalabani, na shida zote za kiafya zilikwisha kuponywa pale msalabani. Kwa hiyo zilibebwa na msalaba. Siku ile aliposulubiwa alishughulika na hayo yote, sio leo. Alikwisha kusulubiwa nayo, aliyabeba siku hiyo. Kwa hiyo kabla hujaumwa, Yesu alishughulika na matatizo yako.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kabla hujaanza kujisikia vibaya, Yesu alishabeba hiyo hali ulionayo. Na ndio maana ukisoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili ule mstari wa 24, kuna kitu kingine ambacho anakizungumza kwenye ile kona. Mstari wa 24, waraka wa kwanza wa Petro 2:24, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Angalia kipengele hicho cha mwisho, na kwa kupigwa kwake mli, hasemi mta, hasemi mna, anasema mliponywa. Kiswahili cha ndani, msalaba. Siku ile Yesu aliposulubiwa msalabani, alishughulika na magonjwa yote, hata huo wa kwako ambao yamkini unaona haiwezekani, imeshindikana, lakini kwa kupigwa kwake sisi tulikwisha kuponywa pale msalabani. Na ndio maana msalaba ni kitu muhimu sana kwa mwamini kuliko vile unavyovitazama vilivyoko juu ya msalaba. Angalia jambo la saba. Jambo la saba, mambo yaliyobebwa na msalaba. Anasema msalaba ndio uliobeba dhambi zetu zote. Oh, haleluya, haleluya. Msalaba ndio uliobeba dhambi zetu zote. Unaweza ukasema unamaanisha nini? Hebu tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, ule mlango wa 5:21. Wakorinto wa pili, tunatafuta ule mlango wa 5 mstari wa 21. Angalia, tunaposema msalaba ulibeba dhambi zetu zote, Biblia inasemaje? Tusiseme kwa akili zetu, tuseme sawasawa na maandiko. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sio kama mnaona hiyo sentence. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Angalia hicho kipengele. Anasema yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki, ili tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sasa ukitaka uelewe vizuri, turudi pale kwenye waraka wa kwanza wa Petro, pale tulipoanza napo, kuna kipengele ambacho tunataka niunganishe na huo mstari, kitakupa picha nzito zaidi. Waraka wa kwanza wa Petro, sorry. Waraka wa kwanza wa Petro, ninawinda mlango wa pili mstari wa 24. Anasemaje mstari wa 24? Anasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Haleluya! Kwa hiyo haukuwa mti peke yake, ulikuwa ni mti uliobeba dhambi zetu zote juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Sio kama unaona hiyo sentence. Angalia, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, alizibeba dhambi zetu katika mwili, sio mahali pengine, msalabani, Golgotha. Anasema kumbuka, tunapoutazama msalaba kwa imani, tunauona msamaha. Unapoona kuna jambo halijakaa vizuri, kuna mahali umeenda kinyume na lolote lililofanyika, unapotazama msalaba, ni eneo ambalo linaonyesha msamaha kwa wanadamu, ni eneo la upatanisho, ni eneo lililobeba utakaso, ni eneo lililobeba ondoleo la dhambi, ni eneo lililobeba kuhesabiwa haki tena. Tunakuona kurehemiwa na Mungu tena tunapouona msalaba. Lakini kipengele cha B anasema tukiwa wafu kwa dhambi ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Anasema kwa misingi hii msalaba ulitufufua kwa upya tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu na kurejeshewa upya uhai wetu, uzima wetu na kila ambacho Mungu alikikusudia kiweze kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo msalaba kwetu tunaoamini ni uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikiuona msalaba, maana yake ninauona uzima. Nikivaa msalaba, imani ikibebwa juu ya hilo, maana yake huoni tu kile kialama kilichobeba mstari kama jumlisha. No, huyu anayeamini akiuona msalaba anauona uzima. Ebrania anaongeza kitu kingine kwenye hicho kipande. Waibrania mlango wa pili mstari wa 9 anaonyesha kitu kingine, 2:9. Anasemaje Waibrania? Anasema ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu maumivu ya mauti imevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Nataka uone hiyo, alibeba ule umauti wetu ili aachilie uzima kwenye maisha ya kwetu. Tuone jambo la nane, jambo la nane, jambo la nane. Msalaba umebeba nini nyuma yake? Msalaba, anasema jambo la nane, msalaba ndipo palipobeba kila aina ya laana.
Nilikuambia kule mwanzo tutalisoma hili vizuri huku mbele, na tumefika kwamba msalaba ni alama ya kubebewa laana zetu zote, ni mahali palipochukua laana zetu zote. Wagalatia 3:13, Wagalatia 3:13 anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanyika laana. Angalia, alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo hakusulubiwa kwa ajili yake, kumbuka, alisulubiwa kwa ajili yetu. Na kwa sababu hakuwa na laana, maana yake aliposulubiwa kwa niaba yetu, alibeba laana yetu na kuigongomelea pale msalabani. Kwa hiyo Kristo alitukomboa katika laana ya torati, alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Ibrahim ipate kuwafikia watu wa mataifa. Hiyo ndiyo tafsiri ya kwamba laana ya torati. Kwa hiyo zile baraka alizoahidiwa Ibrahim, mataifa wapate kuzipata. Kumbuka sisi ni mataifa kwa sababu sio uzao kwa maana ya Waisraeli, lakini kwa sababu ya msalaba Mungu alikusudia kuachilia baraka ya Ibrahim hata kwa mataifa, maana yake hata kwetu. Kwa hiyo tuna haki ya kuzirithi, tuna haki ya kuzimiliki zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim, tu uzao wa Ibrahim kwa imani. Anasema kwa njia ya Yesu Kristo, ili kwa imani tupate ile ahadi ipi? Ya Roho Mtakatifu. Kwa maana hii msalaba ulibeba, ulichukua kila aina ya laana ili tuweze kuwa huru kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo hupaswi kuishi chini ya laana tena, unapaswa kuishi chini ya msalaba uliobeba laana yako. Kwa hiyo ukikaa chini ya msalaba, manake laana sio sehemu yako, bali msalaba ndio unaobeba laana kwa niaba yako na unaigongomelea pale msalabani. Hupaswi kuteswa tena na laana. Jambo la tisa, anasema msalaba ndipo mahali palipobeba funzo juu ya somo la unyenyekevu. Msalaba ndio uliobeba funzo juu ya somo la unyenyekevu. Hilo ni jambo la tisa, kumbuka. Msalaba ndio uliobeba funzo juu ya somo la unyenyekevu. Hebu tusome kutoka kwenye kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 8. Wafilipi 2 mstari wa 8. Biblia inasemaje? 2:8 anasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza. Wapi? Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Si kama mnaona hiyo picha? Narudia tena huu mstari. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo anazungumza habari za unyenyekevu aliyouonyesha pale msalabani, tena kwa ile mauti ya msalaba. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye ni Mungu kweli, ni mwana wa Mungu kabisa, ana mamlaka zote, ana nguvu zote, akakubali kuvaa mwili wa binadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kiswahili chake ni nini? Alijishusha. Kiswahili chake ni nini? Alijidhili. Ngoja tuseme hivi, alikuwa na uwezo wa kualika malaika kumtetea na kuamuru kila kitu kinyamaze kimya. Alikuwa na uwezo wa kusambaratisha kila kitu kama alivyoangusha walipokuwa wameenda kumkamata Getsemani. Alipouliza mnamtafuta nani, waliposema Yesu Mnazareti, akasema mimi hapa, wakaanguka wote. Alikuwa na upako kupita maelezo, alikuwa na uwezo wa kusambaratisha, alikuwa na uwezo wa kutisha kila kitu kikanyamaza kimya. Lakini angalia, ananyamaza kimya, akanyenyekea, akawa mtii mno. Ni ishara la funzo kwetu kwamba tunapomuona Yesu kwenye msalaba na tunapoutazama msalaba tunaliona funzo la unyenyekevu. Anasema kama kondoo apelekwawe machinjioni. Angalia Isaya ndivyo anavyoandika vizuri hii sentensi. Isaya 53. Isaya 53. Nataka uone kitu fulani kwenye hiyo kona. Isaya 53 mstari wa 7. 53 mstari wa 7. Anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Hivi unaona hiyo sentensi? Alikuwa na uwezo wa kuongea na akatamka vitu vikafanyika, lakini alinyamaza kimya, alitulia kabisa, akajishusha mpaka chini sana, hakujibu neno. Alikuwa na uwezo wa kuamuru malaika waje kumtetea, bali alinyamaza kimya. Anasema bila kujali hali yako, bila kujali nafasi yako na uwezo wako, jifunze kwenye maisha ya msalaba kunyenyekea. Hata kama umefanya vitu vimeonekana ulimwenguni kote, nyenyekea. Jambo la 10, mambo yaliyoko nyuma ya msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
Unaweza ukasema unamaanisha nini? Hebu tuone Injili ya Yohana, mstari huu ambao watu wengi wanaufahamu vizuri sana. Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 ni mstari unaofahamika sana, lakini wacha tuusome kama alama ya upendo kwa wanadamu, msalaba. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nilichotaka uone ni nini? Kama msalaba ni alama ya upendo kwa wanadamu, kumbuka dhambi ilitutenga na Mungu, ilitufarakanisha na Mungu, iliharibu ushirika na mahusiano yetu na Mungu. Tulipoteza haki zetu, tulipoteza ushirika, tulipoteza mahusiano na tulikuwa tunastahili hukumu na adhabu. Lakini Mungu anapomtuma mwanaye Yesu Kristo kwa ajili yetu, kwetu tuliokuwa tunastahili jambo hilo, tendo hilo, haki hiyo, anasema huo ni upendo mkubwa kabisa. Yaani lile tendo ambalo Yesu analifanya la kuangikwa msalabani lilikuwa ndiyo stahiki yetu, lakini Mungu anamtoa mwanaye ili aweze kubeba jambo hilo. Huo ni upendo wa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unapouona msalaba, ona ishara ya upendo, ona alama ya upendo kwenye maisha ya kwako. Oh, tunakaribia na kumaliza, bado mambo mawili, nimalize hayo mambo mawili. Jambo la 11, jambo la 11, Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tupate mafanikio, ili sisi tupate ustawi. Sasa bahati mbaya sana tumekuwa na injili nyingi zinazozungumza mafanikio ya mwilini tu. Leo acha nikupindishe kidogo. Leo acha nikuonyeshe mafanikio mengine. Angalia kwenye Wakorinto wa pili ule mlango wa 8, ninawinda mstari wa 9. Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi 9. Nishaiona. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ninachotamani ukione ni nini? Alikuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa ni tajiri. Alifanya hivyo ili kwamba sisi tufanyike kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa tafsiri nyingine sasa, msalaba unashughulika na umasikini wetu. Kwa namna nyingine, tukizungumza umaskini tunaweza tukazungumza habari za kuto kukidhi mahitaji muhimu, lakini pia tunaweza tukazungumza habari za kiu na njaa ya haki, umasikini wa ndani, ile kiu na njaa ya haki ya kutafuta uso wa Mungu. Aliifia msalabani ili kuongeza hiyo shauku na kiu na njaa ya kutafuta uso wa Mungu. Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3, ngoja niutafute huu mstari, sikuweka hapa, lakini ni muhimu sana kwenye hiyo kona ni usome jinsi ilivyo. Waraka wa 3, sio Injili ya Yohana. Waraka wa 3 wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana 1 mstari wa kwanza. Anasema mzee Gayo, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nipendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Sikiliza mpenzi msikilizaji, ukitaka mafanikio ya kudumu, tamani kufanikiwa kama roho yako ifanikiwe. Tafsiri yake ni nini? Lisha, tengeneza misingi bora ya rohoni kwanza, halafu ndani ndiko kutengeneze mafanikio ya nje. Huo utajiri hauna majuto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo msalaba unashughulika na umaskini wetu, hali ngumu ya kiuchumi na mikwamo mingine yoyote ya maisha yetu ya kiuchumi. 12 na ya mwisho, nini maana ya msalaba? Nini maana ya msalaba? Nini kilichobebwa nyuma ya msalaba? Anasema msalaba anasema ndio kitu kinachopaswa kuwa fahari ya mwamini. Yaani msalaba ndio fahari yetu. Mtu akikuuliza msalaba ni nini, wewe sema msalaba ndio kitu kinachojifanya mimi nijisikie fahari kwa mwamini, kitu cha kujivunia, kitu kinachokupa heshima, kitu kinachokupa faraja. Angalia Galatia, angalia Galatia, Wagalatia 6 mstari wa 14. Wagalatia 6:14. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona, Wagalatia 6 ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi 6:14, lakini mimi hasha, sionei fahari juu ya kitu chochote ila msalaba. Ninapenda Paulo anachokisema, anaonea fahari msalaba. Sionei fahari kitu kingine ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Nilichotamani uone ni nini? Paulo haoni fahari kwa ajili ya kitu kingine chochote ila msalaba. Paulo katika utumishi wake na katika kuamini kwake haoni kitu kingine chochote cha kujivunia, chochote cha kujidai nacho, chochote kinachomfanya aheshimike ila msalaba peke yake. Anasema sionei fahari kitu kingine chochote ila msalaba. Nini iliyo fahari yako? Nini unachojionea fahari?
Ninatamani uwe ni msalaba peke yake. Ningehitimisha kwa kusema msalaba umebeba mambo 12 muhimu kwa ajili yako, na nitayataja haraka haraka kama uliyakosa. Nilikwambia msalaba ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya Mungu, jambo la kwanza. Ya pili nikasema msalaba ndio uliofisha uadui kati yetu na Mungu. Lakini la tatu nikakwambia msalaba ndio uliofuta hati ya mashtaka. Lakini la nne nilikwambia msalaba ni alama ya ushindi kwetu. La tano nikakwambia msalaba ndio uliotubebea mambo yetu yote. Lakini la sita, msalaba ndio uliobeba uponyaji wetu, kwa kupigwa kwake sisi tulipona. La saba anasema msalaba ndio uliobeba dhambi zetu zote. Ukiwa na dhambi, umefanya uovu yoyote, dhambi yoyote, kimbilia msalaba ili upate kuponywa. Jambo la nane, msalaba ndipo palipobeba kila aina ya laana. Jambo la tisa, ndipo palipobeba funzo la somo la unyenyekevu, msalaba. Jambo la 10, anasema msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Jambo la 11, Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu. Kwa hiyo msalaba ni chanzo cha utajiri na mafanikio na ustawi wetu. 12, msalaba ndiyo kitu pekee cha kuonea fahari. Mungu wa mbinguni akubariki. Jivunie kuwa na Yesu wa msalaba na msalaba wake wa Golgotha. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amen.